Na mdau wa Sanuka Media, na leo tunakuletea sakata zima au ujenzi tunaweza kusema, kwa sababu Sanuka Media huwa inafanya combination na Mr House Decoration, na watu hawa wawili huwa wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa maana hiyo tukaona sio swala, tukaona tukuletee au tukusanue kuhusiana na ujenzi wa chumba kimoja. Hiyo nyumba unayoiona ni chumba kimoja, huwezi kuamini ni chumba kimoja ambacho kina choo chake ndani, lakini ni kwa muonekano wa nje huwezi kuzania kama ni chumba kimoja kutokana na kilivyodesainiwa, bati lake juu lilivyowekwa. Na leo nitakuletea bajeti ya chumba kimoja ambacho kina muonekano wa tofauti au kina muonekano mzuri kama huo ambao unauona. Sasa tukianzia na chumba hicho ambacho unachokiona, chumba kimoja almost watakiwa uwe na matofali yasiyozidi na yasiyopungua 400. Maana ya matofali 400 bajeti yake inaweza ikakosti kwenye 400,000 hivi. Na kwenye swala zima la mchanga inabidi uanze na mchanga lori mbili, ambazo lori moja, lori kubwa ni sawasawa kama na 120,000, lori ndogo ni sawasawa na 60,000. Kwa maana kama utachukua lori kubwa maana yake itabidi uagize mbili, lakini kama utachukua lori ndogo itabidi uagize lori nne, kwa maana itakuwa 240,000. Sasa kwenye swala zima la upauaji, inategemea unapaua kwa mpauo gani, lakini kama hiyo unachokiona ni upauaji wa pagara, kwa maana upauaji wa pagara kidogo unakuwa una unafuu sana kwa mtu ambaye anajenga room moja, kwa maana inaokoa bajeti ya mbao pamoja na bati kuingia nyingi. Kama hivyo unavyoona hapo, tunaweza tukakusanua kidogo kuhusiana na bati zilizoingia hapo. Hapo zimeingia bati 14, kwa maana bati 14, bati moja ni sawa sawa na 17,000. Kwa maana ukifanya bati 14 ukizidisha mara hiyo 17,000 utapata jibu lake. Na mbao pia almost zimeingia kama mbao za 140,000. Sasa ukijumlisha 140,000 afu ukaifanya hiyo 17,000 mara 14, ukaja ukajumlisha na hiyo 400,000 ya matofali, ukaja ukajumlisha na 240,000 ya mchanga. Lakini pia kuna zoezi zima la simenti. Simenti hapo mpaka kilipofikia mpaka kwenye zoezi la plasta zimeingia simenti 13, kwa maana plasta zishapigwa nje na ndani na ishajengwa mpaka hapo ilipofikia na zimeingia simenti 13. Lakini pia kuna swala zima la nondo. Nondo chini kwenye foundation zimeingia nondo 4, lakini juu pia zimeingia nondo 4, kwa maana zinakuwa zimeingia nondo 8. Nondo moja sawa sawa sasa hivi na shilingi 24,000. Kwa maana hiyo ukipiga mahesabu ya 24,000 mara 8 utapata idadi, ukijumlisha na zile vitu ambavyo nimekutajia hapo awali utakuwa umepata jibu kamili. Haya, tunakuja kwenye swala zima la finishing. Finishing ambayo tunazungumzia kwenye zoezi zima la rangi, I mean tiles, grill pamoja na gypsum. Sasa kwenye upande wa gypsum ambapo kuna swala zima la bodi pamoja na kufanya branding ya zile mbao. Mbao zimeingia za 150,000, lakini bodi kwenye chumba kimoja almost kabisa zinaingia bodi 6 mpaka 5 ukijumlisha na choo chake kabisa. Lakini chumba kawaida zinaingiaga bodi, yani zile gypsum bodi zinaingiaga 5, lakini kwenye chumba hiki unachokiona zimeingia 6 kutokana kina master. Kwa maana hiyo bodi moja inauzwa sasa hivi inauzwa 16,000 mpaka 17,000. Kwa hiyo kwenye hapo zimeingia bodi 5, kwa hiyo ukifanya 16,000 mara 5 utakuwa umepata jibu kamili. Lakini kwenye swala zima la branding, kwenye swala ambao ndo kama hivyo nilivyokuambia, ziliweza kuingia mbao za 150,000. Sasa hapo tunakuwa tumemaliza kwenye swala zima la branding, lakini kuna zoezi zima la mikanda. Mkanda mmoja unauzwa shilingi 3,500 mpaka shilingi 4,000, na hapo unavyoona iliweza kuingia mikanda 8, kwa maana kwamba sehemu ya chumbani iliweza kuingia mikanda 6, lakini chooni iliingia mikanda miwili. Kwa maana ukifanya 4,000 mara 8 utapata idadi yake, utajumlisha na vile ambavyo nimevitaja hapo awali. Tukaja kwenye swala zima la chini ambapo ni kwenye tiles. Kwenye tiles chumba kimoja mara nyingi huwa kinaingia boksi 6 mpaka 7 mpaka 4, inategemea na ukubwa wa chumba, lakini kwa chumba hicho zimeingia boksi mpaka chooni zimeingia boksi 7. Kwa maana hiyo boksi za chooni hazifanani na boksi za hapo kwenye hicho chumba. Kwa maana hiyo kuna utofauti wa bei, pia kuna utofauti na wa design. Sasa kwa sebleni tiles zake tulinunua tiles ambazo za gharama nafuu ambazo tulichukua kwa shilingi 32,000, na chooni tulinunua tiles za shilingi 22,000. Kwa maana hiyo utachukua huku ziliingia mbili, boksi mbili, lakini huku ziliingia boksi nne. Kwa maana hiyo ukifanya nne mara 32,000 na ukafanya huku mbili mara 22,000 ukajumlisha na ile idadi yangu utakuwa umepata jibu kamili. Tukaja kwenye magrili. Kwenye grili, katika grili moja tulichongesha kwa sababu hii kichumba kina madirisha mawili. Kwa hiyo grili moja ilikosti 180,000. Kwa hiyo 80 mara mbili unapata idadi yake, lakini cha chooni pia kina kosti almost kama shilingi 40,000. Kwa hiyo utajumlisha hapo, unakuwa zoezi zima limekamilika. Kwa maana hiyo bado zoezi la rangi, bado skimming, bado na aluminium. Na tukija kwenye swala la skimming, kuna nitoe pia na ufafanuzi zaidi au nitoe na ushauri kwa watu ambao wanadili na masuala mazima ya ujenzi. Kwenye swala zima la skimming, huwa mara nyingi tunapenda kutumia white skim wall put, na sababu ya kutumia white skim wall put ni kwa sababu inaimiri yani environment yoyote ile, yani mazingira yoyote inaweza ikahimili na kustahimili, kwa sababu unapofanya skimming na white skim wall put, kwanza inazuia rangi kubanduka banduka, lakini pia inazuia ile muonekano au mtokeo wa fungus. Tunaona nyumba nyingi zimekuwa zimeathiriwa na fungus ama rangi kubanduka banduka, lakini kabla hujafanya rangi ukaanza kuskim na white skim wall put, basi hadha hiyo haitokukuta kabisa. Kwa mifuko ya gypsum, mifuko ya skimming ndio hiyo tutatumia white skim wall put, ambayo kwa mahesabu ya haraka haraka nje na ndani tutatumia mifuko 7 ambayo itakuwa imemaliza kwenye zoezi letu lote. Lakini pia kwenye zoezi la rangi tutatumia ndoo mbili ambazo ndoo moja zitakuwa nje, ndoo moja itatumika kwa ndani. Hapo utakuwa umemaliza nyumba yako na utakuwa unamiliki nyumba yako ya chumba kimoja, na utakuwa unamiliki nyumba ya gharama nafuu, na utakuwa unaishi kwako, utaondokana na hadha ya kubuguziwa na masuala ya kulipa kodi. Kwa kila kitu kinawezekana. Mdau wangu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini cha msingi usisahau kutumia white skim wall put.